Yes, ujambo mtazamaji wa Bahigeze TV, karibu tena kupata zile taarifa mpya mpya zinazotufikia hapa kwetu, na si jukumu letu tu ni kufikishia wewe ili uweze kujua yanayojiri hapa na pale nchini Tanzania. E bwana, taarifa kubwa zaidi inayotoka katika klabu ya Young Africans inasema kwamba Stephane Aziz Ki inawezekana asiwe katika kikosi cha msimu ujao, japo kuwa anaweza akaripoti huko kambini kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, lakini inasemekana kwamba hatokuwa katika kikosi cha Young Africans cha 2024 2025. Hii ni kutokana na Young Africans kumsajili Clatous Chota Chama ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki, na hii ni kutokana Stephane Aziz Ki kutakiwa na vilabu vingi vyenye pesa nyingi na kuhitaji huduma yake kwa ukaribu zaidi, na kingine ni kutokana na bado mpaka sasa hajaongeza kandarasi ya kusalia katika klabu ya Young Africans. Bwana, tusubiri tuone viongozi wa Yanga watafanya nini ili aweze kubaki katika klabu ya Young Africans kwa ajili ya kuitumikia katika msimu ujao. Hii ni Bahigeze TV, na kama kabisa huja subscribe, like na kucomment vile vile na kushare, basi unaweza kufanya hivyo ili kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka hapa.